Turabasuhuje bene data muri Kristo Yesu. Nk'uko mubibona rero turi hano Githurai, twaje gusura abavandimwe. Uyu munsi twaje nka abakunda gusenga, umuryango w'abakunda gusenga, groupe y'abakunda gusenga. Nifuzaga gutanga ukuntu yatangiye cyangwa se mbaye background ntoya y'ukuntu iyi fondasiyo yabayeho, iyi groupe se yashinzwe gute mu magambo makeya. Iyi groupe yatangiye itangijwe n'umukozi w'Imana Missionary Fabien, akaba atuye muri Norvège. Yagize iyerekwa ryo gutangira groupe y'amasengesho, itangira ari groupe y'abantu bakeya cyane y'amasengesho, ariko uko ibihe byagendaga Imana irayagura, turaguka tuba benshi, dukomeza gusenga Imana, dusengera ibyifuzo bitandukanye, kuko umukristo ikimuranga agomba gusenga, agomba kwegera Imana. Buce turenga gusenga, kandi Imana ikomeza kutwagura. Fabien afite ubuyobozi burebure bugari bakorana, harimo Madame Jacqueline, harimo n'abandi n'abandi benshi cyane bakorana nka komite iyoboye ino groupe y'abanyamasengesho. Rero byaje kurenga gusenga gusa, dutekereza noneho no gukora ibikorwa byo gufasha imfubyi n'abapfakazi ndetse n'abantu bose baba bakeneye ubufasha. Nibwo rero twatekereje ikintu twakora gito cyaza kigira umuntu gihindurira ubuzima, cyangwa se cyaza kigira uwo gifasha ubabaye cyangwa wihebye cyangwa uri mu bihe bimukomereye. Nuko rero nk'abayobozi bacu bicaye baradutekerereza, babona ko ari ngombwa ko muri groupe y'amasengesho havukamo fondasiyo, foundation ifasha imfubyi n'abapfakazi. Nuko rero iyo foundation na yo rero ihita ivukira muri groupe y'abakunda gusenga. Kuri none rero ikaba yatangiye gukora, ikaba yatangira hano Githurai, akaba ari inshuro yacu ya mbere dusuye abana b'imfubyi. Twabasuye, muraza kubabona, turagirana ibihe byiza, turasabana, twasangiye, twaganiriye, twasenze, twabagejejeho ubufasha buto Imana dushoboje kubona, twabubazaniye, bishimye, banezerewe, kandi natwe twanezerewe. Bene data, umutima ufasha uranezerwa, kandi n'ufashijwe akanezerwa, kandi byose bikaberaho kugira ngo izina ry'Uwiteka rikomeze guhabwa icubahiro. Murabibona rero umumama ni we uyoboye iki kigo twasuye cy'imfubyi. N'undi wese wazabona ino video akumva hari ikintu yamufasha, ni umubyeyi mwiza ukunda abana rera, ubitangira. Ikigo yatubwiye ngo kimaze imyaka 17 gikora, kandi afite abana barenga 40. Urumva ko nawe hari umusanzu watanga, hari ico wakora. Niwumva hari ico Umwuka w'Imana akuganiriza, ntiwinangire umutima, ntutinye. Namba ye wa irahari, twayikugezaho wayibona. Nawe ico Umwuka yagushoboza uzakimugezeho, abana barye, abana bige, ubuzima bukomeze. Murakoze. Shalom shalom.
Bwana Yesu asifiwe. Nashukuru ya kuwa tumekuwa na kikao hii. Mimi ni mara yangu ya kwanza. Mama, umefanya kazi mzuri. Si kila mmoja, si kila mtu ambao anaweza kuwa na hii roho. Amen. Mjue hii ni upendo. Amen. Kila mtu ambaye ameokoka ni lazima awe na hii upendo ya kupenda wengine. Amen. Biblia inatuambia upende mwenzio kama vile ambavyo unafanya nini? Unajipenda. Kwa hiyo hizi ni kazi ama ni matunda ambayo mama na anawaonyesha. Mkibarikiwa, mkitoka katika hali hii, mkumbuke wa wengine, si ni hivyo? Na hii ni chanzo cha kusema mbarikiwe. Chanzo cha kubarikiwa, mumtumainie Bwana. Amen. Hata mnaona mnapitia kwa hali ngumu, changamoto ambazo mnaweza mkapitia, Mungu amesababisha mkuwe kikao hiki, na hapa hapa muendelee kumtumainia, mtafika mbali. Amen. Tabiria maisha yako useme nitafika mbali. Amen. Kila kizuizi ambacho kiko mbele yako, amen. Waswahili wanasema bora uhai, usikate tamaa, si ni hivyo? Msome kwa bidii na mtumainie Mungu na muheshimu mama. Amen. Msione ya kuwa ni kama Mungu amewatu.
Amewatupa. Ingekuwa amewatupa hamungepata kikao hiki. Amen. Lakini ya kuwa Mungu ako na jambo, ako na ahadi zaidi ya yale wewe unafikiria kwa maisha yako, kwa maana umejipata uko hapa. Amen. Na nyinyi mpendane. Biblia inasema yule ambaye anapenda, inasema ni wa Mungu. Yule ambayo hapendi, huo si mtoto wa nani? Wa Mungu. Na Biblia inatuambia tuombeni tutape, tubishe tutafu. Amen. Inabidi wewe kibinafsi ujue mimi nimezaliwa katika hali hii, na mimi nitafaulu, na mimi nitakuwa mtu wa maana. Maisha yangu nitasaidia wengine. Si ni hivyo? Sasa kuna neno ambayo linatuambia katika kitabu cha Yohana, linatuambia ombeni Mungu nanyi atafanya nini? Atatimiza kile ambacho muombacho. Amen. Nakuja kuwahimiza mufarijike na mjue Mungu ako na jambo kubwa katika maisha yenu, na mjue Mungu anawapenda. Amen. Mpende Mungu ya kuwa yeye ndo ana uwezo wa kuwatoa katika hali hii, si ndivyo? Na muheshimu, kutii. Biblia inasema kuna baraka, amen, kushinda kutoa dhabihu, si ndivyo? Wakiwaambia hili jambo unafanya vibaya, usione ya kuwa anakuonea. Amen. Anataka maisha yako yasonge, uwe mtu wa maana kwa wakati wako, uwe mtu ambao atakuwa anasaidia wengine. Sasa kile ambacho tunataka kusumulia, ukiwa kuna jambo ambayo unaweza ukanena, ama kuna usaidizi ambayo, ama kuna kile ambacho umeona unaweza ukaambia watu wengine, kusudi nao wajue ya kuwa wakiwa katika hali hii watafanya nini? Waimarike, wajue kama Mungu anawapenda. Unaweza ukatamka neno moja lile ambayo ile uzuri ya Mungu ambayo umeona na kile cha maana ya kuwa wewe uko uhai, si ni hivyo? Kama kuna mtu anaweza ongea jambo, kama kuna jambo ambayo unaweza ukaongea, mmoja tu anaweza kuja achukue microphone atuongelelee. Hao wakubwa, kuna mtu anaweza kaongea kama testimony kidogo, na uambie kile ambacho wanaweza wakawasaidia wale ambao wanatuona kwa mtandao. Karibuni, mmoja tu. Ya kizungu.
Praise God. Praise God once again. My name is David Overo, and Uko, now this place is called the Everlasting Children's Home, and it's where we stay. I came here when I was 10 years old. That was 2009, and up to now, I finished my college last year. I was doing mechanical engineering, and what else? All of us, we go to school at different classes. We have baby class, we have junior secondary, we have high schoolers, we have colleges, and also what else? Oh, only those. We have high schoolers, colleges, and primary. So what things that we need to be helped with, I'll say in terms of this place, the one that we live, the one that you see, we rent it and we pay it. So Mom will speak about it, I hope. But the things that maybe will need to be helped is, let's say in terms of our school fees, food, clothes, then the basic needs naturally. And we will appreciate for everything that you will do to us. And also we pray God that He may be able to help you guys and be with you in everything that you need. And once you call upon His name, He will surely be there for you. Because we say when you help an orphan, it's God that you are renting to, and God will surely come back and pays you to what you have owed Him. So without much ado, just say thank you and welcome to our home, and feel free to do anything. Welcome.
Asante sana, pigeni yeye makofi. Sasa acha nipe mchungaji anene jambo kidogo. Acha tupe pastor aongee kidogo. Nawashukuru kwa utulivu. Nawashukuru kwa utulivu na tunawapenda sana na Mungu anawapenda. Si ndivyo? Tunajua maisha itakuwa mzuri na hapa mtakuwa mnapata kile ambacho mnahitaji. Kama ni kurenti, taenda tukisaidiana Mungu akipenda. Si ndivyo? Acha tupe pastor.
Bwana Yesu asifiwe. Tunashukuru Mungu ambaye ametuwezesha kufika hapa siku ya leo. Mungu wa mbinguni asifiwe. Tunawashukuru kwa ukaribisho, mmetukaribisha hapa. Ubarikiwe sana. Tunashukuru dada wetu ambaye tumekuja na yeye. Mungu akubariki sister, kwa sababu umesimamisha muda wako ili utungoje. Mungu wa mbinguni akubariki sana. Ni venye mama ameenda, tumemshukuru kwa sababu amefanya jambo njema na si watu wengi wanaweza fanya hiki amefanya. Mungu ambaye amemupa moyo huyu ama hii roho ya upendo na kusaidia watoto kama hawa, Mungu wa mbinguni amkumbuke. Hawezi kaa mbali na yeye kwa sababu amefikiria jambo njema limeshinda wengi. Na si kusema ni eti ako na uwezo nyingi kuliko wengine, isipokuwa tu moyo wa kujitolea ambayo Mungu amempa. Kiukweli Mungu lazima atakumbuka hii kazi ambayo amefanya. Amen. Tunashukuru Mungu ambaye amewalinda nyinyi. Unajua Mungu anawapenda. Ukifika huko town kuna watoto wengi wako huko barabarani, wamekuwa wachafu, hawana chakula, hawana maisha jema, wameingia kwa mihadarati, wameharibu future yao. Lakini nyinyi hata kama hamna wazazi, Mungu amewapenda akawapa tena mzazi. Amen. Ni kwa sababu bado Mungu anakusudi na nyinyi. Msione Mungu amewatupa ama hawapendi. Mungu anawapenda sana. Ndio maana amepea mama huyu roho ya kuwapenda na kuwaweka pamoja. Saa hizi nyinyi ni familia moja. Amen. Mnafaa mpendane, muwe na amani, na Mungu wa mbinguni atawaendelesha maisha. Msione kama itabakia hapa ama muone ni mwisho wa maisha. Hapana. Bado Mungu ako na lengo kuu kwa maisha yenu. Ninashukuru Mungu, nimesikia kuna wale wako college, kuna wale wako secondary wanasoma, kuna wale wako bado wanaanza. Kesho mtakuwa watu wa maana kwa nchi, hata kwa kimataifa. Amen. Tukitegemea tu huyu Mungu tumuweke mbele, tuone kama yeye ndiyo baba yetu, tuone kama yeye ndiyo tegemeo letu, lazima hata tuacha. Anabadilisha maisha. Tukisoma neno la Mungu linatuonyesha huyu mfalme Daudi bado anaongelelewa. Alikuwa huko mbali wa kuchunga kondoo. Hata kwa familia yao ni kama walikuwa wamemsahau. Wakati Mungu alituma Samueli Akaenda akateue mfalme ambayo ataongoza taifa lake, kwa sababu Sauli alikuwa ameenda kinyume na mpango wa Mungu aliyekuwa amemweka. Kufika kwa nyumba ya baba yake, baba yake akamuonyesha watoto wengine, akamsahau Daudi. Samuel akamwambia, Mungu hajanikubalia kwa hao wote umenionyesha kumwagia mafuta. Akasema niko na kingine ndio kamwisho kako huko huko, kazi yake tu ni kuchunga kondoo. Mnasikia alikuwa amesauliwa, lakini Mungu aliona yeye ndiye ataongoza taifa lake. Usione kama mnapitia hii maisha, kesho mtakuwa viongozi wakuu. Bwana Yesu asifiwe. Msikate tamaa, kwa sababu Mungu anawapenda. Ndiyo maana hakuwaachilia mkae huko kwa barabara, akamteua mama huyu, akajitolea kwa uwezo wake kidogo anayo, ili akawasaidia. Mama, Mungu akubariki. Lazima atakukumbuka kwa kazi hii ambayo unafanya. Bado Mungu anawalea na atawahifadhi, kwa sababu anajua hamna wa baba na wamama wale ambayo hawana wazee, wamtumaini huyo Mungu, hata waacha. Ataendelea kuwa na wao, atawawezesha na atabadilisha maisha. Msione kama maisha imefika mwisho, bado kuna tumaini, kesho maisha yatakuwa sawa. Mubarikiwe sana. Mungu wa mbinguni awabariki. Amen. So mama, tunataka na wewe uongee kidogo, tukimalizia tuombe. Na utaweza ongelelea kama kuna kile tasaidia, kwa sababu hii ni grupu ya maombi. Sisi ni watu wameokoka na kazi yetu ni kuomba, na tuliokubaliana na wenzetu tuko kwa nchi tofauti, na wale wako hapa Kenya, kuna wengine wako Amerika, wengine wako huko Ulaya, kwa nchi tofauti. So tulikutana kwa mtandao ili tuendeleshe maombi, kwa sababu wengine mahali wako kupata kanisa si rahisi. Ikabidi tucreate nani group ya WhatsApp, tunashiriki Wednesday na Friday masaa za jioni. So tukaona si vizuri tu kuendelesha maombi peke yake, tukasema kwa hii uwezo kidogo tunayo ndio tunaanza, tuanze kusaidia venye tunaendelea, na tunajua Mungu atatufikisha mbali. Tukirudi tena hatutarudi hivi, kwa sababu tumeona na tunaamini huyo Mungu kuna kila atafanya. Karibu kwa dakika kidogo tu.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe watoto na wageni wetu. Bwana Yesu asifiwe. Tumeshukuru sana siku ya leo kutembelewa na nyinyi. Mwenye alikuwa amenipigia simu aliniambia ni Kongo, ni Wanakongo wanakuja, na sisi ni familia moja, bora tu ni majina zinaitwa Kongo, sijui wa Kikuyu, sijui Waarabu, sijui nini, lakini lengo letu ni kuwa brother and sisters. Siku ya leo tuko na furaha kutembelewa na nyinyi. Tumeona mmetuletea chakula watoto wakule, na watoto hawako hivi tu, kuna wameenda shule, wako tuition na hawajakuja. Hata wengine walikuwa waende, lakini nikaambia msiondoke nyinyi wote, ili wageni wapate watoto kadhaa. Hii center yetu inaitwa Everlasting Children's Home. Tuko na our pastor anaitwa Nancy Mwangi, Nancy Wangui Mwangi, na tuko na baba mwingine wanamuitaga dad, anaitwa Steven Mwangi Jenga. Mimi ni Jane Ngonyo, ni soso ya watoto, naishi na wao hapa. Tunashukuru Mungu kwa kutupenda. Kama sio Mungu hatujui tungekuwa wapi. Kama sio Mungu tungeangamizwa na dunia. Ni vile tu Mungu alinipea roho ya kujitolea kama venye pastor anasema, kulea watoto na kukaa na wao wasikie kama ni kama wako na wazazi. Nimeshangaa sana kuona ati nyinyi mnaona ni kama ati wale wa vijana wakubwa. Kuna mmoja amesema, ameita kijana mtoto wangu ameita mzae. Yes. Penye anaona ako na ndevu. Alikuja hapa akiwa class 1, sasa ako college. Hawa ni kulea tumelea kupitia mkono wa Bwana. Na mimi sijachoka, hata wengine hawajachoka. Watoto ni wengi wako na kilio huku nje. So ningesema nyinyi mnatusikia mkiwa nje, Mungu awabariki sana. Tuko na maombi, juu nasikia nyinyi ni watu wa maombi na Mungu husikia. Mimi kwangu niko na ombi. Tukipata kiwanja na tupate watu wa kutujengea, tunaweza kuwa na watoto more than 100 wenye wako nje, wenye wanalia orphans. Okay, hapa tuko na watoto wengine wa kutupwa, wa kudampiwa kama kadogo mnaona hapa kadampiwa akiwa na siku moja, ni kulea, tunakalea na Mungu ni mwaminifu sana. Mimi nashangaa sana kusikia mtu akisema ati mtoto wa siku moja hawezi kuwa. Mimi niko na ushuhuda, hakuna kitu Mungu anaweza shindwa. Bwana Yesu asifiwe. Mungu ni muweza ya yote. Bwana asifiwe. Kama mtoto unaona anainua kiti, amefika pale amefika. Mkirudi tena mtampata akiwa hivi, mtampata akiwa mkubwa. Hawa watoto wetu wamekuja na njia tofauti tofauti. So kuna wameletwa na askari na kuna wako total orphans. Wote husoma na ningeomba, najua kazi, maybe kuna mtu angehitaji mtoto wa kazi. Watoto wangu wamesoma, niko na wao wamesoma plumbing, niko na wengine hapa, hata sina haja ya kushinda nikisema, naweza ita wawili watatu waseme kosi yenye mtu anasomea. Maybe kuna mtu anasikia ai, yako katoto nitakachukua niwe nikaajiri nao kae kakisaidia wengine. Tafadhali Spora, kuja hapo utuambie unafanya nini na unasomea wapi. Na ningetaka useme ulikuja hapa ukiwa klasi gani ama umekuja ukiwa vyenye huko, ili hawa watu washukuru Mungu, wajue kuna Mungu anafanya. Bwana asifiwe sana.
Bwana asifiwe. Kwa majina naitwa Zipora Wanjiku, nimeokoka na tumefurahia sana juu umetutembelea leo. Mungu awabariki sana. Mi nilikuja huku nikiwa class 1, saizi niko NIBS Technical College, nafanya catering accommodation third year, na mbarikiwe sana.
David, tafadhali kuja hapa.
Bwana asifiwe. Naitwa David Owero. Nilikuja hapa nikiwa class 4. Nimemaliza college, nilikuwa nafanya mechanical engineering.
Ndio hiyo. Ningetaka Saimo akuje wafuatane na brother yake Mwangi wasimame hapa, mmoja aongee, mmoja kama naye mmoja asikilize huyo mwingine. Bwana asifiwe sana. Sisi mko kosi moja? Haraka haraka Saimo.
Bwana asifiwe. Kwa majina naitwa Simon, nimeokoka. Nimefurahi sana venye mmetutembelea. Nilikuja nikiwa class 1, niko college, nasomea Jewel Technical College, nafanya course inaitwa plumbing. Mbarikiwe.
Wote wawili wako kwa hiyo course. Niko na mmoja alimaliza masomo this year, imeisha form 4. Hajapatana na mtu wa kusomesha, tuko tu kwa maombi. Kitaka kuja hapa utajua nataka kusomea nini.
Bwana asifiwe. Kwa majina naitwa Gitau Ngugi, nimeokoka. Nimaliza form 4 last year, nilipata C plane na bado sijapata mtu wa kunipeleka college. Nataka kufanya automotive mechatronic engineering.
Kwa hivyo nyinyi watu mnasikia, nyinyi ni watu wa kuomba. So vyenye mmesikia tuko na hitaji. Niko na candidate hapa ako form 4 anaelekea kutoka ama uelekei kutoka, kuja usalimiane hapa. Unajua mimi natafuta njia sasa, hata mimi niko kwa maombi, mimi naandika sasa mahitaji kwa Mungu. Niko na kitabu na kalamu na yeye anajua kujibu. Amevaa gambuti na kuna jua, alikuwa anaosha. Alikuwa kazi ndio nasema.
Bwana asifiwe. Kwa jina naitwa Maureen Wangari, nimeokoka. Mbarikiwe, niko form 4. Na mbarikiwe.
Ulikuja
Nilikuja nikiwa nursery.
Ako form 4 ni candidate wetu. Niko na form 3 hapa. Ati hapana. Niko na form 3. Mjielewi?
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena. Majina naitwa Dennis Maina, nimeokoka. Niko form 3. Na mbarikiwe sana.
Bwana asifiwe. Kwa majina naitwa Joyce Muthoni, nimeokoka, niko form 3 na mbarikiwe.
Sitapea wengine nafasi ya kuongea, lakini wote ni wetu na wanasoma. Isipokuwa katoto kamoja nitaambia kawasalimie na kengine kashukuru Mungu kwa venye mmetuletea chakula. Wanjiru, kuja hapa usalimie wageni wetu na uambie venye ungetaka Mungu awafanyie, sawa? Kaka kitu nasikika mpaka ng'ambo.
Bwana asifiwe. Kwa majina naitwa Bless Nanjiro na niko P1. Naweza waambia msiwahi kosa pesa.
Amen. Okay. Yeah. Hey, Jose kuja hapa ama Jaden mmoja wenu.
Bwana asifiwe. Naitwa Josana, nimeokoka. Naweza waambia hizi vitu mmeleta zirudi kwenyu maradufu.
Bwana Yesu asifiwe. Sisi tunaishi na upendo na sio upendo wa kujisemesha ati tunaupendana, hapana. Hata maybe si unaona kuna katoto kamepewa peremende kakaletea kengine amena hana. Mwingine kama mama yake hana biscuit akanipe, hata kama ameniitisha atanipe. Bwana Yesu apewe sifa. Sisi tunaishi hiyo maisha. Hapa kwetu ni boma. Hii ni boma. Ukiingia hapa hata sijui kama utajua watoto ni orphan ama ni nini. Wakitoka wanaenda shule, kurudi wanarudi hapa kulala. Mambo yao yote ni hapa na ni juu ya Mungu. Sisi tuko kwa umbrella ya Mungu. Si Bwana Yesu awabariki sana. Amen.
Asante sana mam. Acha sasa tukamilishe kwa maombi. Tumuite huyo Mungu kwa sababu ana lengo nzuri kwa maisha yenu. Kama amewalinda, sikia kama huyo wamemleta akiwa na siku moja, sasa amekuwa mtu mzima na ataendelea kukua vizuri. Huyo Mungu bado ana kusudi nanyi. Msikate tamaa, na wale wote wanataka kusoma, acha tumuombe Mungu afungue njia. Ana njia nyingi za kuwasaidia. Hata sisi mnatuona tuko hapa kwa sababu ya hali ya dunia, tumejipata Kenya, tumetoka kwetu, lakini hatujapoteza tumaini. Bado tunatumaini Mungu atatubadilishia maisha, hata aturudishe kwetu. Amen. Amen. Sasa tunaenda kumuita huyo Mungu akawasaidie, mkasome, mufike hata university, msome, mumalize, muwe viongozi wazuri wa kesho. Baba, tunasema ni asante kwa sababu umetuwezesha na ukatupa nafasi hii. Hata tumekuja na kichache, ndio uwezo wetu. Tunashukuru moyo wa mama ambayo tumepata kwa kutukaribisha na kutufungulia milango. Baba, ukawainue na mawazo ama ombi lao wanalo. Ana watoto wengi, bado anakusudia wakasome wafike mbali, kwa sababu wewe umekuwa Mungu wao ukawalinda hata saa hii wako uhai. Ni kwa kusudi lako, bado una lengo na maisha yao. Kile tunaomba ukafungua na milango nyingi ya kutusaidia. Kumbuka familia hii, kwa sababu umeona ni vizuri hawa wawe familia moja kwa siku ya leo. Ni kwa kusudi yako. Kama sisi tunaona ni kama kigeni, lakini kwako hajajitokeza kigafla. Ulikuwa unayajua kama itakuwa hivi. Kama watumishi wako tumesimama mbele yao, tuliona mkono wako Baba, ulitulinda kwa mambo mengi angetupoteza, lakini ukawa mwaminifu kwetu. Ulikuwa na kusudi hata sisi kwa siku ya leo tuwe hapa. Tumepata wanaombi wanataka kusoma, kuna wale wamemaliza hawajapata kibali cha kuendelesha masomo na bado wako na moyo wa kusoma, ili kesho wakawe watu wa manufaa, wakawe watu wa kusaidia hata wengine. Baba, tunaomba kwa njia zako nyingi unazo, ukumbuke familia hii, wape wasikose chakula, wasikose mavazi, wasikose karo ya shule. Hata hawa wenyewe wanakosa, hatujakata tamaa, bado una njia. Kama umewalea kwa umri mdogo, wamefikia kiwango, wameanza kujielewa, bado una kusudi na wao Baba. Endelea kuinua familia hii, ukafungue milango. Tumeomba Baba, Na wale wote ambayo wataona haya yakawagusi, wafikirie kile watatenda, kwa sababu haya ambayo tunatenda kwa moyo mwema ndiyo tutapata kesho kwa ufalme wa mbingu. Hayo ndio utajiri wa kesho tunao, kwa sababu huyu wengine tukifariki tunayaachia wale tumeacha, lakini yule ambayo tunaenda na wao ni yale tumesaidia wengine, wapendwa wengine. Baba, tunajua utawakumbuka na utaendelesha maisha ya hawa, na tunaomba ubariki mama na mumpe siku nyingi za kuishi, kwa sababu ya huyu moyo amejitolea kusaidia hawa watoto. Ukawakumbuke na endeleshe hii familia. Tunaomba na kuamini katika jina la Yesu Kristo, amen. Mubarikiwe sana. Sisi tunarudi, na mmoja wanaishi hapa Kasarani, wengine Kitengela, mimi nimetoka Kitengela, wengine Mihango. Mubarikiwe sasa. Mungu wa mbinguni aendelee kuwalinda. Amen. Turashimye Imana kubera kuko yatugiriye neza tukaba twageze kuri iki gikorwa. Turashimira abagize uyu muryango bose baba bakunda gusenga, kubera kuko batabonye kuko gusenga konyine guhagije, batekereza no gufasha, nako ni ugusenga, ni ubundi buryo. Gusenga kugizwe n'ibice byinshi, n'iri naryo ni irindi sengesho kandi Imana yumva inishimira. Bene data, Imana yo mu ijuru ibahe umugisha, turabibashimira cyane. Iri ni ihishurirwa ryiza, kubera kuko iyo dusoma ijambo ry'Imana ritubwira ngo hahirwa abatanga kurusha abahabwa, abo nibo bafite umugisha. Nubwo rimwe na rimwe iyo umuntu afashijwe yumva kuko afite umugisha, kuko hari abamutekereje kugira ngo bamufashe, ariko utanze niwe ufite umugisha. Rero turabashimira, ntimucike intege, mukomeze, nubwo uru rugenzi ari rurerure kandi rurimo byinshi, ariko hamwe n'Imana muhagurutse gusenga, mukorera ku manywa na nijoro, mutanga imbaraga zanyu, mugatanga n'ubushobozi bwanyu. Turabizi kuko iyo Mana mukorera itabibagirwa, turabizi kuko hari icyo izakora kubera iri sengesho. Iri sengesho ni isengesho mfite ubuhamya nemera, kubera kuko rimwe na rimwe hari igihe dusenga umuntu agafata igihe kinini tukacongeraho no kwiyiriza, ariko cya cyifuzo umuntu afite ntikihuteho kuba cosubizwa, ariko umuntu yabihishurirwa kugira icyo atanga, abona isengesho ryawe risubijwe byihuse. Rero reka dusome ijambo ry'Imana mu gitabo cya Yakobo, igice cya mbere n'umurongo ni uwa 27. Aravuga ngo idini ritunganye kandi ritanduye imbere y'Imana Data wa twese ni iri ni ugusura imfubyi n'abapfakazi mu mibabaro yabo no kwirinda kutanduzwa n'iby'isi. Murumva kuko n'ijambo ry'Imana, idini ryemewe ni iryita ku mfubyi n'abapfakazi, ni iryita ku bantu bose basa n'abatawe, ni iryita ku bantu basa n'abadafite ejo hazaza. Iryo ni ryo dini ijuru ryemera, iryo ni ryo dini ryemewe imbere y'Imana. Rero bene data, ntimucike intege, kuko ibyo mukora n'ijuru rirabyemera. Nubwo muri iki gihe bamwe wenda bobitekereza ngo ni ugushaka kumenyekana, ni ugushaka kwigaragaza, ariko igikorwa umuntu yakoze kivuye ku mutima, ijuru riza rigishigikira. Rero turabashimiye ku gitekerezo cyiza mwagize, ntimwabona ko gusenga gusa guhagije, ahubwo mukongeraho imirimo, kandi mutekereza neza, mukaba mwatangiriye ku idini Imana yemera gufasha imfubyi n'abapfakazi. Bene data, turabashimiye, Imana yo mu ijuru ibahe umugisha, kandi turabizi kuko ibi mukoze bitazagarukira aha. Petero kubera amagambo menshi yagiraga yigeze kubaza Umwami Yesu, atekereje ukuntu bavuye ku nyanja bagasiga ibintu byari bibabeshejeho, bagasiga imiryango yabo, bakemera kumukurikira. Aregera Umwami Yesu aramubaza ngo: "Se ko twasize byose tukagukurikira, tuzahembwa iki?" Umwami Yesu aje kumusubiza aramubwira ngo: "Muri ubu buzima busanzwe muzagororerwa 100%, bicongeyeho muzahabwa ubugingo buhoraho." Ni ukuri bene data, ibi bikorwa mwakoze, ubu ni bwo butunzi bwanyu muzasanga mu bwami bw'ijuru, kuko ibindi by'umuntu azapfa akabisiga, ariko ibyo umuntu yakoze bivuye ku mutima ni ukwibikiriza ejo muzabigororerwa, muzabisanga. Rero Imana yo mu ijuru ibahe umugisha. Turabashimiye ku bw'igitekerezo cyiza mwagije, turashimira ubuyobozi bwacu ku kwihishurirwa Imana ikomeje kubahesha, bikabatera gutera iyi ntambwe, ntitugarukire gusa mu gusenga, tugateba twateye intambwe kugera kuri uru rwego rwo kuvuga udufashe bene data, twifatikanye mu bihe barimwo, twifatikanye mu buzima babayemwo. Uzi kuri Imana yo mu ijuru mukorera turabizi kuko izabibitura. Murakoze, n'Imana yo mu ijuru ibahe umugisha. Amen.
Turabasuje bene data bakundwa. Mbere na mbere tubaye dushima Imana ku munsi mwiza Imana iduhaye. Hari igikorwa twatekereje, twasengeye, tugira umugambi wo gusenga, tubona kuko uwo mugambi udahagije, ahubwo tugomba kugira igikorwa cyo gufasha. Uyu muryango izina ryawo ni Abakunda Gusenga. Uyu munsi turi aho bita Kasarani, n'abandi batuye mu bihugu bitandukanye, Amerika, Aziya n'ahandi ho henshi. Kandi ni ukugira ngo twese tuzamurane, uzamure isengesho, ariko muri iryo sengesho uzamuremo igikorwa. Hari ijambo rito nabateguriye ryerekeye hejuru yo gufasha. Bibiliya itubwira ingingo nyinshi z'ukuntu umuntu agomba kubona umugisha. Hano hari ijambo riri mu Byakozwe n'Intumwa 20 kuri 30, 35. Aha ngaha biravuga ngo gutanga bihesha umugisha kuruta guhabwa. Aya magambo ni Pawulo wayavuze agerageza kubwira Abefeso, abereka, abahugura ukuntu bagomba kumenya Imana, ndetse abereka uburyo bagomba kwitanga kubwo gukorera Imana. Ikintu yavuze, yarababwiye ngo nta mafaranga yabo akeneye, ngo nta feza zabo akeneye, ngo ahubwo icyo akeneye ni uko bunguka kumenya Imana. Ndetse aberekera umusada afite kuko ari amaboko ye, atishingikirije ku mwenda w'undi muntu cyangwa ku ifaranga z'undi muntu. Biradusaba kuko tugomba gusenga, ariko muri iryo sengesho ryacu, mu bushobozi bwawe ufite, mu ko ubayeho cyangwa se mu byo ufite, ukabirenzaho ukagira icyo ufasha abandi kugira ngo abantu bakomeze bunguke kumenya Imana. Ni neza yuko wowe wabafashije bamenye kuko urimo Kristo Yesu. Hari sitori y'abagabo babiri. Abo bagabo babiri bari abasore biganye. Umwe yari afite ubwenge buke ku ishuri, undi akagira ubwenge bwinshi ku ishuri. Wa wundi w'ubwenge bwinshi abura ubushobozi bwo kugira ngo ubuzima bwe abone amaripo yo gukomeza ishuri, bisaba kuko iwe agira gute? Areka ishuri. Wa wundi wari ufite buke akomeza gutsindwa, ariko kubera kuko ab'iwabo bari bafite ubushobozi, bakomeza kumwigisha kugira ngo barebe kuko arangiza ishuri. Ba bagabo babiri, wa wundi utari ufite ubwenge bwinshi atsinda ishuri, abona akazi. Urya wabo aja kumusura nk'inshuti ye, aramubwira ngo: "Ugende unshakire ahantu hari ubutaka bwiza, ahantu ni ukubaka inzu, Urya mukire aba ariko amubwira. Urya mukire amaze kumubwira gutyo, urya mukene aragiye ashakiye ahantu hari ubutaka bwiza, amushakiye aho yokubaka inzu. Urya mukire amuheza ikiraka cyo kugira ngo amwubakire inzu. Ariko wa mukene kubera ubuzima bwa ukosefu cyangwa se ubuzima bwo kutagira, akaza yiba iwabo, agakoresha umucanga mukeya, isima nkeya, inzu ikagaragara ari nziza inyuma ariko idakomeye. Amaze kuyuzuza, urya mukire aramubwira, ahamagaza abantu b'umuhana, arababwira ati: "Muze, dufite ikirori cyo kugira ngo nzinduwe inzu yanje." Amaze kuyizindua, afata za funguzo aziheza wa mugabo, wa mushuti wiwe w'umukene, aramubwira: "Wakoze neza kunyubakira inzu, ariko umutima wambwiye ngo nyiguheze." Wa mukene ararira cyane, arizwa n'uko yubatse inzu, ayubaka ari byo yariganyije, kandi atazi kuko iyo nzu yubakiwe ari iyiwe. Bene data, hari igihe wowe uza usenga ariko waribagiwe ukuboko ko gufasha. Hari igihe wowe uhora mu buzima bwo gusenga ariko utaza wibuka kuko ugomba no gukora. Imirimo yacu reka ikurikirane no gusenga, kandi gusenga kube kwa buri munsi. Ijambo ry'Imana rituganze. Aho uri hose ugende wiyumvemo, kuko ni uruhare rwawe kugira ngo ufashe, ni uruhare rwawe kugira ngo usenge, ariko kandi hari ikintu wakora. Murakoze, ijambo ry'Imana ribaganze. Amen.